Almost Jakababa 1 hour.
Mosa madui.
Mr. Speaker, ule mbunge inafaa shikwe na lete hapa Jacaranda na pigwe vibuku mingi.
Mimi ndio nafunga.
Mr. Speaker, hata kama Ruto ni mbaya, ile sio Ruto. Mr. Speaker, mtu amekuwa na msichana kwa bar mpaka asubuhi, hata naenda kulala mahali, ati anatuambia ati amepigwa nguo yake imeraruka.
Kuna jambo.
Kumbafu wewe.
Kawuono tawuoyo makata bi mana wuoyo gi kocha
Watu si wajinga bwana.
Haya wuoyo. Bune
Unajua wabunge
Bunge imeisha.
hakuna kura ya sympathy, hakuna.
Mago miriambo.
Hakuna, sisi wajinga bwana. Sisi wajinga. Wabunge, wanasiasa, sisi si wajinga. Wewe ni wewe ulijiadapt, kumbafu wewe.
Ulijifanya nini?
Abduct. Kumbafu wewe. Aulizo ni kumbafu. Yaani mnaona kama sisi wajinga sana. Ati ukae tu chini, upange tu, upange, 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 upange. Ati sasa watu wa Mount Kenya waone ati watu wa Rigathi Gachagua wanateswa. Aje? Watu wake. Na mimi ningependa kuambia Wakenya. Oh, wewe umesikia tangu lini umesikia Luo Nyanza? Ati watu wanapotea. Watu wa Mount Kenya ni wao wenyewe wanajificha. Mbavu nyinyi. Wanakuja kutuambia hapa ati serikali ni mbaya. Tengeneza serikali yako. Hii serikali ni nyinyi mlileta, sio sisi, ni nyinyi. Sasa mnajificha kwa nini nyuma? William Samoei Ruto, venye unafanya kazi ni mzuri. Nyinyi pigeni mdomo hapo. Maendeleo inafanyika. William Samoei Ruto, ukisikia mtu wa Mount Kenya anaongea, toka mbio mpaka Kisumu, jenga nyumba, rudi Nairobi. Rudi, tega sikio. Ukisikia ati mtu kutoka Western baada ya makaa hapa wanaambiwa direction waoni. Ruto, toka mbio mpaka Homa Bay, tengeneza, rudi Nairobi, tega sikio. Nyinyi pigeni tu mdomo na Luo Nyanza, maendeleo ziko. Raila sio mjinga, ongea na William Samoei Ruto. Na hii serikali ya William Samoei Ruto zoea hadi 2032. Zoea. Na Raila leo amekuwa Kisumu na William Samoei Ruto. Na mwenye macho ambiwi tazama. Raila ameungana na William Samoei Ruto. Wamekuwa kwa serikali. Alitutumike, sasa tutumike. Alitupeleke William Samoei Ruto nyumbani. Ndio walete mtu wao. Ngo. Onani, oh, Farouk Kibet. Sasa ndio kuna wakati mzuri kupiga mtu kofi. Faruk, usikubali. Mtu akaribie Ruto. Piga kofi. Sasa tunapiga hesabu ya 2032. Watu wa Mount Kenya, mimi najua in 2027 hakuna maandamano. Hakuna twende, hakuna maandamano. Maandamano yote Raila alichukua. Hakuna maandamano. Sisi ndio wenye maandamano. Sisi ndio wanzilishi. Wanzilishi. Sisi ndio tulianza maandamano. Sisi ni wanzilishi wa maandamano.
Hey, yawa.
Na tumewacha.
Omosh ade dhok mane?
Hakuna maandamano tena.
Ma kizungu boko wacho ga ni Kiswahili.
2027 hakuna maandamano. Maandamano kama itakuwa ni wa Mnyoro kwa Rigathi Gachagua peke yake.
Language.
Hii Nairobi hakuna maandamano. Ukitoka unaenda maandamano, tunasikana wewe. Juu hii ni kitu yenyu. Mlilete mzoee. Tutaweka nguvu yetu kwa kitu yenyu yenye mulileta. Arudie tena venye mulileta. Mkasema Uhuru 10, Ruto 10. Ati nini imechange? Kwani Ruto amekuwa mweupe? Sasa hii sio mweusi. William Samoei Ruto Wenye unachapa kazi hivyo, chapa tu hivyo. Wale wenye wanajifanya wao ati wanapotea, nyinyi mpotee tu. Na mimi Mr. Speaker, kwa Kenya, hii Kenya yetu. Yaani unajua si Wakenya wanalia kesi, wanalia ati wana kazi. Wakenya wako na kazi mingi. Hadi zingine wanamwaga Uganda, wanamwagia watu wa TZ. Kazi mingi na wanalia hapa hakuna kazi, hakuna kazi. William Samoei Ruto venye wanafanya kazi hivyo ni sawa. Sisi bado Raila Amolo Odinga anaweza cheka. Hata kama tunanunua unga 16,000 haina shida, tumekubali.
Kanyo no weche chako mana ya gi.
Tumekubali tu. Bwana Raila Amolo Odinga cheke. Ni sawa. Ili Kisumu sasa walikuwa wanapiga mdomo oh ati oh Raila ameungana na William Samoei Ruto. Sisi hatutuko. Raila ameingia Kisumu. Akasema haya, haya tu peke yake. Watu wote wakaanguka chini. Hiyo sauti yake tu ni kama nabii. Tena utuambie hapa tutoe William ni sawa, tukitoa William Samoei Ruto tunaleta nani? Kumbafu wewe. Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, Wakenya si wajinga Mr. Speaker. Mimi almost 1 hour hati nimevaa hivi, nimekuja kwa microphone. Hata nitatupa bado. Hati mimi almost nikuje hapa nianze kuongea, nidanganye wa Kisii, mimi almost niwadanganye. Ati wa Kisii, habari yenu, ati power. Ati hii president ya 2027 walai ni yenyu. Sipendage uongo mimi. Nitawadanganya, hiyo ni uongo, ni kiwezekani. Matiang'i apitie wapi kwa president ya Kenya? Apite nani?
Weka tu, weka tu. Speaker.
Anapita nani? Kumbafu wewe. So Raila Amolo Odinga baba. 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 Tuko na chance mzuri, tuko na chance. Na hii chance tutumie. Hii chance yenye tuko nayo tutumie. Hii chance yenye tuko nayo kwa serikali. Serikali iko yetu, tukaingia ikakuwa ni yetu. Nikimalizia Mr. Speaker, haikuwa yetu ikakuwa ni yetu. Mtu wa Mount Kenya, pole, ulifanya blanda kutoka. Ulisema umetoa mlevi ukaleta Yesu Kristo. Sisi kama wale walio tulikuwa tunajua Mungu, hatukuwa tunajua Mungu. Mkatuambia mumeleta Yesu Kristo. William Samoei Ruto. After 1 month ati Yesu imekuwa satani aje? Sisi kama wale wenye hatukuwa tunajua Mungu, Wajaluo, ni wakati yetu, time yetu vizuri. Tubudu hii Mungu, hakuna Mungu mwingine. Na hakuna Canaan. Canaan ni Ruto. Hakuna Canaan. Wewe kama unangoja Canaan nyingine. Mr. Speaker, Wajaluo watu sita hii Kenya na watu wawili peke yake. Jaluo na Kikuyu, watu wangapi? Wawili. Jaluo na Kikuyu, au kwanza ndio walianza maandamano. Jaluo na Kikuyu ni kama Adam na Eve. Adam na Eve. Kema na Den. Adam na Eve.
We tumemaliza wakati.
So Mr. Speaker, hiki tulianza kitambo. Mr. Speaker, tulianza kitambo. So mimi Mosi wana hawa siwezi chukua microphone atataka kuongea kuhusu Gladys Wanga na Babu Owino. Mimi Mosi wana hawa nitakuwa na wadanganya. Sisi Wajaluo hatujuage uongo na tujuage kuficha. Ikifika masaa hatutaambiwa. Jaluo si mtu wa kuambiwa, Jaluo ni mtu wa kuona na macho. Raila hajatuambia ati tufuate Ruto, ni sisi tumeona, tumepigania miaka mingi. Mr. Speaker, hii ni ukweli. Mr. Speaker, tumepigania miaka mingi na hatukupata, tukapata chance mdogo. Wacha nikuwa kwa serikali sana sana, Mr. Speaker.
Sawa, tuonane kesho.